وقال الحمد لله الذي فضلنا على كثير من عباده المؤمنين. وورث سليمان داود وقال يا أيها الناس علمنا منطق الطير. علمنا منطق الطير وأوتينا من كل شيء إن هذا لهو الفضل المبين. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد آتينا داود وسليمان علما. وقال الحمد لله. وقال الحمد لله الذي فضلنا على كثير من عباده المؤمنين. وورث سليمان داود وقال يا أيها الناس علمنا منطق الطير. علمنا منطق الطير وأوتينا من كل شيء إن هذا لهو الفضل المبين.
وورث سليمان داود وقال يا أيها الناس علمنا منطق الطير وأوتينا من كل شيء وأوتينا من كل شيء إن هذا لهو الفضل المبين. وحشر لسليمان جنوده من الجن والإنس والطير فهم يوزعون. حتى إذا أتوا على واد النمل قالت نملة يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم لا يحطمنكم سليمان. يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم لا يحطمنكم سليمان وجنوده وهم لا يشعرون. حتى إذا أتوا على واد النمل قالت نملة قالت نملة قالت نملة يا فتبسم ضاحكا من قولها وقال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأدخلني برحمتك في عبادك الصالحين.
ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوة الإيمان، أحباب رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، أحييكم بتحية الإسلام الخالدة العاطرة المباركة الطيبة من عند الله سبحانه وتعالى، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ndugu watukufu waumini, tuna kila sababu ya sisi kujifahari, lakini si kujifahari tu, kuhakikisha kwamba tunakufa na fahari hii. Fahari yenyewe ni ya neematul Islam wa neematul Quran, dasturu hadhihi al-umma, neema kubwa ya Uislamu tuliokuwa nayo, na Uislamu huu ukiwa umesimamiwa na katiba muhimu sana, katiba mama yenye mwongozo mkabambe mzuri sana katika maisha ya wanadamu mpaka maisha ya akhera kesho mbele ya Allah, naye ni Qur'ani tukufu. Kwa kweli yeyote atakayeshikamana vyema na kitabu cha Allah sambamba na mwongozo wa Mtume Muhammad salama katika kukielewa na kufanya kazi kitabu hichi, huyo hakika hatoweza kupotea, hatoweza kupata tabu, atajisikia raha kubwa katika ardhi hii, lakini raha kubwa zaidi kuliko hii ataiona katika maisha yanayofuata baada ya duniani barzakhi na maisha mbele ya Allah, siku ambayo haitomfahamu mtu mali yake wala watoto wake. Hili halina shaka kabisa kwa yule muumini. Leo tukiwa tunaendelea na ayati, Allah subhanahu wa ta'ala Akimliwaza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama na akiwaliwaza wafuasi wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama kwa namna itakavyokuwa hapa duniani, vyovyote watakavyofanya maadui dhidi ya nyinyi waumini, basi rudini kwenye Qur'ani. Tulisema kwamba Qur'ani inaoana, inanasibiana aya na aya, sura na sura, paragraph na paragraph, maudhu na maudhu. Ilivyokuwa nyuma tumezungumzia namna ya ukaidi wa makufar Quraish na kudai mambo mazito wafanyiwe na Nabii Muhammad salama ili waweze kuamini, likiwemo swala la kuteremsha, kuangusha vipande vipande katika sehemu ya mbingu vidondoke chini, au yeye Nabii Muhammad salama haraka sana amiliki nyumba ya gharama kubwa ya dhahabu, au apande mbinguni halafu ateremke na kitabu, aje na Allah anaonekana wazi wazi, au aje na kitabu ambacho wao wanakisoma kwamba kimeandikwa kitabu hicho kwamba Muhammad ndio mtume wa Allah. Yote waliyadai hayo. Sasa Allah tabaraka wa taala akiunganisha katika aya inayofuata, Nabii Musa mtume wa Allah alikaa na watu kuliko hawa watu wako, na wakadai mengi, lakini wakafanywa kuliko waliodai, lakini bado waliishia kukataa na kutokuifuata haki. Kwa kawaida ya mtu mwenye sifa kama hiyo, huyo huwa haitaki haki, kwa sababu kama ni haki iko wazi, macho anayo, masikio anayo, anaona na ukweli kautambua, lakini ukaidi wake hataki tu kuifuata haki. Kwa hiyo haya anayafanya ni kitendo cha kutaka kuizuia haki tu isienee kwa watu wengine, lakini yeye ametambua na hataki tu. Ndipo Allah akasema, walaqad ataina Musa tis'a ayatin bayinatin, na bila shaka Allah anasema tulimpa Nabii Musa alayhi salatu wasalam tisa ayatin, miujiza tisa, bayinatin, ya wazi wazi, ambayo ilikuwa ikionekana kwa macho yao wenyewe. Fasal bani Israila idh jaahum, waulize Bani Israil pale alipowajia wao. Faqala lahu Firaunu, Firauna baada ya Bani Israil kuletiwa miujiza hiyo, na yeye akiwa ni mtawala aliyekuwa mkorofi, hataki haki, Nabii Musa alayhi salatu wasalam, ile miujiza aliyempa Allah akaitekeleza na ikaonekana, ikawafanya watu sasa washtuke. Vile vitisho vya Firauna vikawa si vitisho tena, akaona hivi vitisho vikubwa zaidi. Kwa hiyo sasa waamini wamfuate Nabii Musa alayhi salatu wasalam. Faqala lahu Firaun, fa hiyo fa'u fa'ul fasiha inatupa wazi na kubainisha kwamba naam, Nabii Musa alitekeleza yale ambayo Allah amempa, na reaction kwa binadamu ikatokezea, wakawa tayari kumtii Nabii Musa kuliko Firauna. Hapo ndipo Firauna aliposema kumwambia Musa, inni la adhunnuka ya Musa mashura, mimi nakudhania nahisi we Musa si mtu wa kawaida, Musa umesharogwa. Haya maneno Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaambiwa baada ya kwamba anawalingania watu, anawaeleza watu kitu ambacho ni halisi na Allah amempa nguvu fulani tofauti na wao. Basi mwisho wa siku, ili watu wasimwamini Muhammad, wanaambia Muhammad ni mchawi. Kwa hiyo sasa Firauna akasema, jamani nyie, haya anayefanya Musa haya si vinginevyo, Musa amerogwa. Inni la adhunnuka ya Musa mashura, mimi Na kudhania we Musa kabisa kwamba we Musa umezugwa, umerogwa. Kawaida ya mwanadamu aliyekuwa mkorofi, basi mara nyingi huona na wenzake wakorofi kama yeye. Kwa kuwa Firauna yeye ana mambo ya kichawi, hana Mungu. Waislamu eleweni, asiye na Mungu ana mtu. Watu kwenye gari wameandika hivyo, asiye na Mungu ana mtu. Ni hakika kama humwamini Allah, basi wewe unaamini kitu ambacho kinyume na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kuwa yeye Firauna amekuwa na wakuu wachawi wanamuongoza katika mambo yake, basi kwa kuwa tu amezidiwa, akaona awaambie watu, jamani nyie, huyu Musa haya anayafanya haya ni mchawi, kasharogwa huyu, si mtu wa kawaida. Hii ndio lugha ambaye Firauna alizungumza kumwambia Musa, watu wasikie, ili ile nguvu ya watu kwenda kwa Musa ianze kurudi kwake yeye. Jamani nyie, huyu karogwa, huyu si mtu mwenye akili, si akili yake ya kawaida. Haya anayafanya yote haya ni mazugo, kazugwa huyu, acheni kumwamini. Hayo maneno kayasema Firauna kuambia watu wake, na alivyoona hawasikii, fastakhaffa qaumahu, akawatisha watu wake. Mwisho wa siku faatauhu, bado wepesi, hawana nguvu ya imani, masini ya Mungu, wakamtii Firauna. Walaqad atayna Musa tisa ayati bayinati, tulimpa Musa miujiza tisa. Miujiza tisa haina maana kwamba hakuwa na miujiza mingine zaidi ya tisa. Haionyeshi kwamba hapa ndio kidhibiti kwamba alipata tisa tu Musa katika maisha yake yote. La, hii inathibitishwa kwamba tisa pale ambapo Musa na Firauna walikuwa wakigozozana na Musa akiwa ndio anapambana na Firauna wakati huo, hapo ni tisa imeelezwa, lakini ana zaidi ya tisa ambayo Allah alimpa Musa katika maisha yake kama ni mtume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Imeelezwa katika aya tofauti. Kuna nyingine nyingi zimeelezwa katika aya moja, lakini nyingine zimeelezwa katika aya tofauti. Ukirejea katika suratu Al-Araf aya nambari 132, Allah anasema fa arsalna alayhim at-tufana wal-jarada wal-qummala wad-dafadi wad-dama ayati mufassalatin, tulipeleka kwao kaumu ya Nabii Musa akiwa anapingana au anashindana na Firauna, tukapeleka tufan. Tufan kwa maana ya mafuriko. Kama ni miujiza, watu warudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini si tu mafuriko, waljarada, nzige, panzi walikuwa wametawanyika, wameenea katika maeneo yao, hawakatiki, wanadamu hawana raha. Warudi tu kwa Mungu. Wakifanyiwa hivyo, tumeamini, inaondoshwa, wanarejea kule kule, wanaleta na muujiza mwingine. Alimuradi hivyo ndivyo alivyokuwa. Hivi leo itokezee hapa leo msikitini, au si msikitini, eneo lote tulikuwa nalo sisi hili, panzi waenezwe kwa wingi sana, wanatembea kenda karudi, wametawanyika. Utafanya nini wewe? Kaja akakupiga, katoka akakupiga, akakupiga, yani hawaishi, wanakuja. Ni hatari kubwa sana. Kwa hivyo walqummala, na pia chawa, wakaletewa chawa. Jamani, chawa hazishi kwenye maeneo yao na maungo yao, kwenye vitanda vyao na maeneo manywele yao na kwenye nguo zao. Chawa, najua madhara ya chawa. Wale ambao hawajui wakihadithia wanaweza kana kitu simple kabisa, lakini kama yule ambaye mtu ameshasibiwa akaona madhara ya chawa, namna walivyokuwa wana athari, wanawasha kweli kweli, wanaumiza sana, wanakunyima amani. Basi sasa hao wamekuwa hapo, hawatoki. Yule aliyekuwa naye unaweza kumtoa akaenda zake kwa nywele nywele, ukatupa nguo, lakini hawa hawatoki. Ni muujiza, wana Uganda hawakutoki wewe. Ukitoa hapo wanaongezeka tu. Sasa wadudu walioza wameletewa hao, lakini bado walikuwa wakorofi, hawakurudi kwa Mungu. Wadhafadia, vyura. Mtu Anataka kunywa maji, chura. Anaposogeza chura, yani vyura wamejaa, wamekuwa wengi sana, hakuna amani kwenye vyura. Miujiza ukwao. Mwisho wa siku basi tumeamini, vyura vinaondoka, lakini baadaye wanarejea tena, unakuja muujiza mwingine. Wadama, na damu, maji yanageuzwa kuwa damu. Anachukua maji, anataka kunywa maji, damu. Hawezi tena kutumia maji yale. Hali hiyo imeendelea, mwisho wa siku tumeamini, wapi? Ayati mufassalatin, miujiza ilikuwa ya waziwazi ikionekana, lakini fastakbaru, wakawa na viburi zaidi, wakanu qauma mujrimina, wakaendelea kuwa ni watu waovu. Ewe Nabii Muhammad, watu wenyewe kama hizo si rahisi. Lakini ukiacha hizo alama hizo ambazo tunapata miujiza, tufan, jarad, kumal, dhafadi, dam, miujiza mitano ambayo yote imetajwa katika aya moja. Katika aya nyingine Allah anasema Ash-Shu'ara aya nambari 22, 32 mpaka 33, fa alqa asahu fa idha hiya thuban mubin. Nabii Musa akairembea bakora yake, tahamaki akawa ni joka lilikuwa liko wazi, joka na kwenda na zunguka zunguka. Musa ametupa fimbo imekuwa nyoka. Firauni alikuwa na vijoka joka vya ajabu ajabu vidogo vidogo, vyote vikamezwa na joka kubwa ambayo ilikuwa ni fimbo Nabii Musa alayhi salatu wasalam. Fa alqa asahu fa idha hiya thu'banu mubin wa naza yadahu fa idha hiya bayda'u linnadhirina. Nabii Musa akautoa mkono wake, tahamaki ukaonekana ni mkono ambao baydha, unang'ara kabisa kwa wale wanaotazama na kuona. Miujiza saba hiyo ambayo ipo katika aya hiyo Suratu Shuara 32 mpaka 33. Lakini pia ukirejea katika Sura Al-Araf tena aya nambari 130, Allah anasema walaqad akhadhna ala fir'auna bisinina wa naqsin min ath-thamarat, kwa hakika tuliwanyaka watu wa Firauna bisinina, kwa ukame uliodumu kwa muda wa miaka mingi, wa naqsin min ath-thamarat, na upungufu wa matunda. Ukame ilikuwa ni sehemu ya miujiza, ukame uliodumu kwa muda mrefu. Mwisho wa siku wanaomba tumeamini, mambo yakae sawa, lakini bado wakirejeshewa hali inakuwa ni ile ile. Wa qauluhu subhanahu wa ta'ala, tamko lake tena Allah tabaraka wa taala katika sura Shuara aya nambari 63 aliposema fa auhaina ila Musa an adrib bi'asaka al-bahra fanfalaka fakana kullu firqin qatawdil azim. Tukamweleza Musa kwa njia ya wahi ya kwamba hapo ulipo umeifika bahari, maadui zako wako nyuma wanakuja kwa spidi kubwa sana. Kwa hivyo tukamwambia Musa an adrib, sasa anudrib bi'asaka alhajara albahra, piga kwa bakora yako hiyo ipige bahari. Fanfalaqa, akaipiga ile bahari, bahari ikatengana upande huu na upande huu. Fakana kullu firqin, ikawa kila upande katika sehemu iliyotengana ile, katawdil adhim, imekuwa kama mlima mkubwa sana, huku umeinuka, huku umeinuka. Hapa katika njia wao ndo wakapita katika eneo hilo. Ni miujiza 9 na zaidi ya 9 ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alimtuma Nabii Musa. Sasa anasema katika tafsiri hii, la tadhunnu ayuha rasul, usidhanie we mtume salama, inna anna al-imana haulai almushrikina min qaumika mutawaqifun ala ijabati ma talabuhu minka, kwamba imani ya hawa itapatikana pale ambapo wewe utatekeleza hayo ambayo wameyataka kwa wewe. Sitarajie kabisa hilo kwamba hawa watu watakuamini, hao mushriku Maka, makafiri hao wale yatakayo, anamliwaza Allah mtume wake kwamba imani yao itatengenea na wataamini ikiwa wewe utawapa hayo ambao wao wameyataka kwa wewe. Wamaktarahuhu alayka min an tufajira lahum min al-ardi yanbu'a, na maoni yao waliotoa kwamba wewe wabubuishie katika ardhi chemchemi ibubujike wayone, au takuna laka jannatu min nakhilin wa inabin, au wewe na bustani kadha kadha, na kama mwisho aya zilivyokwenda. Usitarajie kama wewe haya mambo ukiyafanya wao wataamini. La, fa innal khawariqa mahma adhumat, hakika mambo ambayo si ya kawaida kimaumbile katika maisha ya wanadamu, hata kama atakuwa makubwa kiasi gani, la tunshi'ul imana fil qulubil jahida alhaqida, kabisa mambo haya hayawezi kuleta imani kwenye nyoyo korofi zenye kupinga, zenye chuki. Hata siku moja imani haiwezi kuja. Kwa vipi? Bidalili annana qad ataina akhaka Musa tisa mujizatin, kwa dalili kwamba sisi tulimpa ndugu yako Nabii Musa miujiza tisa, wadhihati dilala ala sidqi fi nubuwati, iko wazi ama inaonesha juu ya ukweli wa utume wake Nabii Musa alayhi salatu wasalam. Walakin hadhihi almujizat lam tazid lilmuanidina min qaumihi illa kufran ala kufrihim wa rijsan ila rijsihim, miujiza hii haikuwazidishia kabisa wale wenye jeuri na kiburi katika watu wake, isipokuwa ukafiri zaidi kuliko ukafiri uliokuwa nao, uchafu zaidi kuliko uchafu uliokuwa nao, ile kiburi na shiriki ikaongezeka zaidi kwa wao. Kwa hivyo fasbir ayuha rasul, wewe Muhammad subiri tu, kama sabara ulul azmi na rusuli, kama walivyosubiri ulul azmi na rusuli, Nabii Musa akiwemo na wengineo, Ibrahimu, na wewe endelea kusubiri. Hao hawezi kusema wanaamini eti kwa sababu umeletea hayo. Hizo ni nyoyo korofi ambazo zinashabiana zilizopita kwa mitume wenzio kama Nabii Musa na mfano wake. Hivi ndivyo ambavyo Allah tabaraka wa taala anataka kutuonesha katika aya hii. Tukirudi katika maelezo katika kitabu chetu ambacho tunacho, aya nambari 101, anasema laqad ataina Musa, hakika sisi tumempa Musa tisa dalail wadiha, dalili tisa au miujiza tisa ya wazi wazi, tashhadu lahu, ambayo inamshuhudisha kwamba Musa ni mtume wa Allah tabaraka wa taala. Wa hiya al-aswa, nayo ni bakora, waliyadi, na mkono, wasinuna, na ukame uliodumu kwa miaka mingi, wanaksu thamarati, upungufu wa matunda, watufani, na mafuriko, waljarada, na panzi au nzige kuwepo kwa wingi, walqumal, na chawa, wadhafadia, na vyura, wadam, na damu. Fasal ayuha rasul, uliza ewe mjumbe wa Allah, ali yahudu, waulize Mayahudi, hina jaa Musa aslafahum bitilka alayati, uliza wa Mayahudi waliokuwepo sasa, ambao kwa asilimia kubwa sana wanawapa nguvu Makureishi ukatae wewe. Waulize wa Mayahudi kuhusiana na babu zao hao waliotangulia. Kwa hiyo miujiza, je, haikutokezea kwao? Bila shaka imetokezea, na wenyewe wanathibitisha, wanakubali hilo. Kwa hiyo watu wake Nabii Musa baada ya miujiza hiyo wakaonekana kurudi kwa kumsikiza Musa anachokitaka, wamwamini. Firaun akaona hii ni hatari inamuelekea sasa. Faqala lahu Firaunu, Firaun akasemwambia Musa, inni la adhunnuka ya Musa rajulan mashura, mimi nakudhania Musa ni mtu ambaye umeshazugwa, kwa maana umerogwa. Kwa nini? Lamma tati bihi min algharaibi, kwa sababu ya kuja kwake haya mambo ya ajabu ajabu. Anajiwa na mambo ya algharaib, mambo ambayo yako nje ya akili ya mwanadamu. Maji kuwa damu vipi? Mkono unageuka na kuwa mweupe unang'ara, mambo gani haya? Musa, anta mashurun, wewe umerogwa. Hayo anayesema Firauna kuonyesha kwamba yeye ndo mchawi, anamdhania mwenzake ni mchawi. Lakini wakati huo huo ni propaganda na mbinu inayotumika kuwafanya watu wasimwamini Musa, waendelee kuwa pamoja na yeye. Huyu mwenda wazimu vipi mnamwamini? Ameshachanganyikiwa, kasharogwa akili yake hii, una mambo anayafanya haya, uchawi ushamuelemea, kwa hiyo yeye mwenyewe mchawi. Kwa hiyo haya, achana naye. Haya ndo mazingira ambayo Firauna alimwambia Musa mbele ya kadamnasi, ili watu wasiweze kumwamini yeye, wamwamini yeye Firauna badala ya Nabii Musa alayhi salatu wasalam. Kwa hiyo hii ni hadithi ambayo anapewa Nabii Muhammad sallallahu kuliwazwa. Tazama hayo walivyokuwa, miujiza mizito kama hiyo, lakini bado watu walikuwa wagumu.
Waliamua kubakia katika mazingira ambayo si sahihi, wakashindwa kumfuata mtume wa Allah na mambo mazito kama haya. Qala, Nabii Musa akamjibu sasa Firaun, laqad alimta, wewe Firauna, haya maneno unayozungumza haya si sahihi, bali wewe umeshayakinisha kwa yakini kabisa, umetambua ma anzala haulai, hakuteremsha miujiza hii illa rabbu samawati wal ardi basaira, ila aliteremsha ni Mola wa mbingu na ardhi. Tena ameteremsha miujiza hii hali ya kuwa ikionekana wazi wazi. Neno basair ni hali ya neno haulai. Walaqad, anasema qala, akasema Nabii Musa, laqad alimta, wewe Firauna umetambua kwa yakini, ma anzala haulai, hakuteremsha miujiza hii ila isipokuwa Rabbu, aliteremsha ni Rabbu samawati wal ardhi, Mola muumba wa mbingu na ardhi. Ni kweli huo? Kwa hiyo ni propaganda tu. Musa na Firauna. Firauna anamjua vizuri Nabii Musa, anaijua sosi yake na amelelewa katika nyumba yake. Kwa hiyo Musa uchawi kaupata wapi? Nani kamroga? Utawala wa eneo lile Farao ndio aliyomiliki. Wachawi wote anao Firauna, anaotambua hilo. Musa akapata uchawi kwa nani? Nani aliyempa elimu ya uchawi Musa? Au nani kamzuka Musa nani? Na wakati wachawi wote kawamiliki yeye Firauna. Ndio wanaambia laqad alimta, wewe Firauna umejua kwa yakini, unatambua ma anzala haulai, hakuteremsha miujiza hii illa rabbu samawati wal ardi basaira, ila aliteremsha ni Mola muumba wa mbingu na ardhi. Tena kateremsha miujiza hii hali ya kuwa ikiwa wazi, hiyo inaonekana kwa macho, haikujificha, watu wote wanaona, vyura vinaonekana, damu inaonekana, kila kitu basair kinaonekana wazi kwa macho. Unajua kwa yakini hakuna aliteremsha haya ila ni Allah Mola wa haki subhanahu wa ta'ala. Wa inni la adhunnuka ya Firaunu mathbura, na mimi nakwambia hakika we Firauna umeangamia sasa. Wa inni la adhunnuka ya Firaunu mathbura, na mimi sasa na hakisha na yakini kwako Firauna kwamba wewe umeangamia. Undhuru neno dhanna ya Firauna na dhanna ya Musa. Dhanna ina maana aksu, dhanna ina maana ya kudhania, yani wewe huna hakika. Dhanna ina maana ya hakika, yakini. Kwa hiyo ya Musa anayezungumza ni hakika kwa maana yakini, lakini ya Firauna ni dhana, si yakini. Musa anayesema la adhunnuka wa inni la adhunnuka, mimi sasa nakugeuzia kibao la adhunnuka, si kwamba Musa anamdhania tu kwa dhana tu, la, ni hakika. Musa anamwambia mimi inni la adhunnuka ya Firauna. Kwa hapa tulipofikia Firauna na namna unavyoona, wakati wewe una hakika kwamba haya yote haya yanayotokezea ni Mola mwenyewe, unakubali, unajua hivyo, kwa sababu kama ni wachawi wote unao wewe, mimi niwapate wapi? Na wewe ndio mmiliki nchi yote, ni umiliki wewe, ndio mwenye nguvu, nimpata wapi mimi? Lakini unajua kabisa haya mambo fanya mwenyewe ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini? Aini wajahadat wajahadu biha wastaiqanat anfusuhum dhulman wa uluwa, wamezipinga hizo aya, hiyo miujiza, lakini nafsi zao zimeyakinisha kwamba hiyo ni dhulma na jeuri tu. Na Musa anamwambia Firaun, wa inni la adhunnuka ya Firaunu mathbura, mimi na kuhakikishia we Firauna ni mwenye kuangamia, wewe tayari umeangamia. Stage hii. Na Musa anaongea na Mola wake, anapata wahi kutoka kwa Mola Allah subhanahu wa ta'ala. Ma anzala haulai, neno haulai, wewe unayesoma lugha ya Kiarabu inawezekana ukajiuliza kidogo, neno haulai kwa maana ya miujiza hii, miujiza haulai hii miujiza. Sasa je, ismu ishara ya haulai Tunaweza kuashiria kwa vitu visivyokuwa na akili? Tutambua kwamba mara nyingi katika lugha ya Kiarabu visivyokuwa na akili huashiriwa kwa isimu ishara ya mufrad. Hadha, hadhani, hadha qalamun, hadhani qalamani. Zikiwa nyingi tu tunasema hadhihi aqlamun, ikiwa ni karibu, na baidi tilka aqlamun. Hivi ndivyo lugha ya Kiarabu kwa tuelewavyo inakuja katika mazingira kama haya. Lakini hapa imekuja haulai, na si hapa tu. Inna sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika. Haulai ni karibu na ulaika ni baidi. Sasa inna sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika, anasema Allah inna sam'a, alianza wala taqfu ma laysa laka ma wala taqfu ma laysa laka biilmu, usifuatishe mambo ambayo huna elimu nayo. Inna sam'a, akausikivu kama na masikio, wal basara na jicho, wal fuada na moyo, kullu ulaika, vyote hivyo, kullu ulaika, vyote hivyo, kana anhu mas'ula, vitakuwa yeye atakuwa ni mwenye kuulizwa. Mwanadamu wa hivyo kana ula, yani vyote atakuwa ni mwenye kuulizwa vitu hivyo. Mwanadamu ataulizwa kuhusu vitu hivyo. Sasa neno ulaika imetoka kwa sama na basara na fuad, vitu visivyokuwa na akili. Je, hii likoje katika lugha ya Kiarabu? Kwa wakati mwingine kuna mlango anaozungumzia katika lugha ya Kiarabu, tanzilu manzila alghairi alaqil manzilata alaqil. Wakati mwingine tunateremsha kwenye vitu visivyo na akili kuleta isimu ishara inayeashiria vitu vyenye akili, wakati vitu ambavyo havina akili. Inakuja hivyo. Yani Waarabu wanaweza kutumia lugha hiyo, yani wakati mwingine kwamba hivi havina akili, lakini akavifanya kama vina akili wakati havina akili. Kwa nini? Kwa sababu ya uhusiano mkubwa na vile vyenye akili. Mfano kama hapa moyo, sorry, ameanza na usikivu na macho na moyo, akasema vyote hivi ni vyenye kuulizwa. Wale wote wenye uwezo wa kuwa na akili na kuchambua mambo, huwezi kuwa na akili ukaweza kuchambua mambo kama hujaona au kusikia, kisha ukaweza kufikiri ukatoa kitu ambacho ni sahihi. Kwa ni vitu ambavyo vina uhusiano mkubwa na mtu mwenye akili. Lakini Ibn Maliki, Alfiyat Ibn Maliki katika kitabu chake ameeleza kwamba ni kweli kwamba aghlabu hutumika isimu ishara ya mufradi kwenye vitu vingi sio na akili, lakini wakati mwingine inajuzu kutumia isimu ishara hata hiyo hiyo ambao wanatumia watu wenye akili na wasiokuwa na akili. Akasema wabi ulai ashir ila aljami' mutlaqa, na kwa ulai kwa maana haulai ashiria kwenye jamu mutlaqa, iwe jamu ya aqil au ghair aqil, pia unaweza kaashiria. Kwa kuwa kitu hicho katika lugha ya Kiarabu kipo, basi unaona katika mazingira kama haya unaweza kuikuta ukaiona. Ndio maana akasema laqad alimta ma anzala haulai illa rabbus samawati wal ardi basair wa inni la adhunnuka ya fir'aunu mathbura, mimi na kuhakikishia Firauna ni mwenye kuangamia. Qala Musa raddan alayhi, Musa alisema akimjibu Firauna. Qala Musa raddan alayhi, Musa amesema akimjibu Firauna, laqad aiqanta ya Firauna. Unaona sasa, wewe Firauna umeyakinisha annahu, ya kwamba ma anzala hadhihi alayati, hakuna aliteremsha miujiza hii illa Allah, isipokuwa aliteremsha ni Allah rabbu samawati wal ardhi, ambaye ni Mola mmiliki muumba mbingu na ardhi. Anzalahunna dalalatin ala qudratihi, ameteremsha hiyo kuonesha uwezo wa nguvu zake alikuwa na yeye. Ameteremsha hayo dalalati ala qudratihi, kuonesha kujulisha juu ya uwezo wake alikuwa nao Allah tabaraka wa taala, wa ala sidiki rasulihi, na pia kuthibitisha ukweli wa mtume wake. Walakinaka jahadta, lakini wewe umepinga. Wa inni la a'lamu, na mimi natambua, ile adhunnuka a'lamu, najua kwa yakini, annaka, kwamba wewe Firaunu, ya Firaunu, halikun, ni mwenye kuangamia, khasir, tena utakuwa ulio, yani mtu aliangamia na aliyekula hasara, hakuna mbadala. Unaangamia na kila chako kinateketea na unajiona hivi hivi. Yani hii ndo kawaida. Mtume wa Allah anakwenda na huku anawasiliana na Mola wake mtukufu. Kadhalika si kwa mtume mkweli muumini alikuwa sahihi mbele ya Mola wake, na hasa akiwa kiongozi mwadilifu, basi mambo yake mengi yakienda yanakwenda kiilhamu ilham, anakuwa na kitu anapewa, anakiona mapema, unashangaa tu anajiamini kiasi gani, yakini yake ni kubwa. Kwa hiyo Musa ana taarifa za kutosha kwa tulipofikia hapa sasa. Firauna yeye halikun halikun, yeye ni mwenye kuangamia, khasir, na mwenye kula khasara, hakuna mbadala. Jamani, maana ya khasara tunafahamu? Amekula khasara huyo, kafanya mengi akitarajia mafanikio, kamwaga fedha, kaandaa watu, kahudumia mambo kadha, muhimu tu kwamba yeye ashinde, lakini ataangamia na juhudi yake yote kwa patupu, kwa atakuwa ni mtu ambaye amekula hasara. Allah tabaraka wa taala akumwambia tu kwamba utaangamia kwa njia gani, lakini tayari taarifa Musa ni Firauni mwenye kuangamia, hii ipo. Ndio maana Musa akasema inni la adhunnuka ya Firaunu mathbura, mimi nakudhania na hakisha na taaluma na yakini kwamba Musa we Firauna ni mwenye kuangamia. Sasa hiyo kauli ya Nabii Musa anamwambia Firauna hivyo, nini watarajia kifuate? Fa arada ay Firaun, akataka Firaun an yastafizzahum min al-ardi. Neno yastafizza huko nyuma aya tuliyopita, wa in kadu la yastafizunaka min al-ardi, huko nyuma na walikurubia kukudisturb, kukukera, liukhrijuka minha, ili wakutoe katika ardhi ya Maka. Anaambia Nabii Muhammad, wa in kadu la yastafizunaka, walikurubia wewe kukunyanyasa, kukutesa, kukudisturb sana, lengo lao liukhrijuka fil ardhi, ili wakutoe katika nchi ya Maka. Neno hilo limerejea hapa tena, fa arada ay Firaun an yastafizahum min al-ardi, akataka Firaunu sasa kuwatoa watu wa Musa na Nabii Musa watoka katika nchi ile, hawafai tena. Hivi ndivyo walivyo wababe, watawala wababe. Akiona kwamba sasa kwa hoja tu si mwezi huyu, njia iliyobakia kama sikumuua basi kumtoa asipatikane kabisa katika nchi ile, hafai kuonekana. Kwa mawili, atoke au kama yupo tumwangamize, tumuue. Kwa hiyo akataka Firauna kuwatoa wao katika ardhi, kwa maana ya kwamba wawadisturb, lakini watoke wasibakie pale. Kwa lengo lao ni kuwatoa, lakini kuwaletea manyanyaso, wakimbie waondoke. Kimbia utoka au sitakuua. Bas fa arada an yastafizahum min al-ardi, akataka kuwatoa katika nchi ile. Fa aghraqnahu, fa arada fa aghraqnahu. Allah anasema basi nasi tukamwangamiza Firaun, sio peke yake, waman maahu, na kila alikuwa pamoja na Firaun, jamia wote. Fa aghraqnahu waman maahu jamia, tukamwangamiza Firauna na kila alikuwa na Firauna, jamia wote kwa pamoja. Taukidi maanawi, tukawaangamiza wote, Firauna na wafuasi wake wote kwa pamoja ndani ya bahari, wakazama umu, wakateketea. Sikataka kuwatoa waondoke, Allah tabaraka wa taala akamuondosha yeye sasa. Na hii ni kwa sababu ya juhudi kubwa aliyokuwa nayo Nabii Musa alayhi salatu wasallam kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Kila atakayefanya juhudi kweli kweli popote alipo, basi hakika yeye ni mshindi, kama alivyoshinda Nabii Musa na wengineo na alivyoshinda Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Fa arada an yastafizzahum min al-ardi, basi Firauna akataka kuwatoa katika ile nchi ya Misri. Fa aghraqnahu, basi Allah akasema sisi tukamua yeye kabla ya kuwatoa, Tukamwangamiza kwa kumzamisha yeye, wa man ma'ahu, na kila aliyekuwa mfuasi wake, jamii wote kwa pamoja. Fa arada Firaunu, akataka Firaunu an yuaqiba Musa alayhi salatu wasalam, akataka Firauna kumwadhibu Musa alayhi salatu wasalam wa qaumahu, na watu wake, biikhrajihim min Masri, kuwatoa kwao katika nchi ya Misri. Fa ahlaknahu, tukamwangamiza huyo Firaunu, wa man kana mahu min junudihi, na wale wote walikuwa pamoja naye miongoni mwa askari wake, wafuasi wake wote na askari wake wote, tukaangamiza jamii wote bil gharaqi, kwa kuwazamisha katika bahari Red Sea, walizama katika bahari hiyo wote wakazamishwa. Subhanallah, la ilaha illa Allah. Wa qulna, tukasema, min ba'dihi, baada ya Firaunu kuzamishwa na watu wake wote kwa pamoja, askari wake wote kwa pamoja. Tena Allah aliwachunga wakatoka askari wake wote. Dhamira yao ni kwenda kuwatoa Musa na watu wake katika nchi ile hawafai, lakini wao ndo waliopotea katika bahari wakazamishwa humo. Tukasema baada ya tukio hilo kubaki wao Musa, Firauna kuangamia na wao kubakia, li Bani Israil, tukasema kuambia Bani Israil sasa, uskunul arda, kaeni katika nchi ya Misri, fa idha jaa wa'dul akhirah, kaeni tulieni vizuri mkimwabudu Allah kwa salama, lakini itakapokuja ahadi ya mwisho, ni kwa maana akhira. Sasa mwisho, muda wa mwisho umefika. Fa idha jaa wa'dul akhirah, itakapokuja ahadi ya mwisho kwa maana ya kiyama kusimama, jiina bikum lafifa, basi tutakuleteni nyinyi nyote. Jiina bikum lafifa, tutakuleteni nyote. Yani lafif ni jamu ambayo haina mufradi, wote kwa maana mchanganyiko, nyinyi watifu na wasio watifu, nyinyi na wapinzani wenu nyote, hao ndio washateketea, lakini siku ya kiyama wao watu wote wataleta katika uwanja wa hesabu, nyote kwa pamoja. Kwa hiyo waliambiwa baada ya hapo, tulieni sasa, mwabuduni Mola, acheni ukaidi, msimtii, msimwasi Mola wenu tena kwa neema hii ambayo mmefanyiwa, basi rudini kwa Mola wenu, tulieni, mwamini Nabii Musa. Lakini bado Bani Israeli pamoja na miujiza yote na nguvu yote hii, bado walikuwa wakaidi mpaka leo. Tunaona dunia inavyokwenda mbio. Hakika vinara wa usumbufu katika dunia sasa, asbabu ni alyahudu. Walan tardha anka alyahudu wala nasara hatta tattabia millatahum. Mapigano yanaendelea baina ya Urusi na Ukraine, basi vichochezi na vinara wa hilo ni hao hao alyahudu. Hawataki kuona amani inatawala duniani, kwa sababu kila ikiwepo amani, Uislamu ndio wenye nguvu, ndio unakuja. Kwa hiyo anafanyika hayo kuleta solution ambayo itaonekana kubana zile juhudi na harakati za Kiislamu. Vikwazo vitengenezwe ili ile njia ya Waislamu kwenda katika maeneo matakatifu kwa wepesi iwe ngumu, kwa sababu ya fitna ambayo inatengenezwa. Muislamu haoni kalala kabisa. In kunta anta naimun, kama wewe umelala, wa ghairuka la yanam. Ubaya zaidi sasa, leo Waislamu tunakuwa tuna kambi mbili, tunapenda vita itokee sana. Kuna kambi iko upande wa Urusi, kuna kambi iko upande wa Ukraine. Watu wanataka watu wapigane. Muislamu hapana, usishabikie uovu, usishabikie hasara, usishabikie kuteketea. Vita sahihi ya Kiislamu inapiganwa, analengwa adui husika, ndiye anayefuatwa, na hata akikamatwa, akipigwa, hakatukatu wala kufanyiwa vurugu. Lakini vita ambayo si ya Kiislamu, ya maadui makafiri kwa dunia yao, innal muluka idha dakhalu qaryatan afsaduha, wao wanadamirisha, wanapiga piga, hawajui kuna nani. Watu wameimarisha miji kwa muda mrefu wakitarajia maendeleo, basi watu wanaona kila kitu wanateketeza, miji wanaibomoa yote, yale mambo ambayo yanaleta maslaha kwa viumbe wanadamu kupata wepesi, wanaua ua kila kitu, viumbe wanateketea, miti inang'olewa, yani kila kitu inafanya vurugu. Sasa hiyo unaishabikia Muislamu? Kama ilivyotokezea vita vya kubwa wakati huo, watu walikuwa baina huku na huku, kila mmoja kuna watu wameandika basi Scud, Yaani watu kupigwa watu wanafurahia sana. Sivyo vile. Wewe una uwezo, basi zuia hali ile isitokezee. Kama nguvu yako ni ndogo, taifa lako haliwezi, basi sema angalau watu waone, waidhike. Basi umeshindwa kusema, basi haya, zuia maudhi yako, zuia shari zako kwenye mambo yale, usishabikie, usichangie, tulia, chukia. Muombe sana Allah tabaraka wa taala aepushe hayo. Hii ndio juhudi yako, ndio imani yako Muislamu. Lakini unaweza kushabikia, unafurahia, unataka mambo yatokezee. Shekhe, sivyo hivyo. Kuntum khaira umma, nyinyi ni umma bora. Ukhrijat linasi, mmetolewa kwa ajili ya watu, maslaha, watu waingie peponi wasiingie motoni. Unapenda watu wafe waingie motoni au watu waokoke waende peponi? Tusiwe na sifa hizo. Firaun aliangamizwa. Sababu ya kuangamizwa iko wazi. Uislamu hautaki vita, lakini ikitokezea hapana budi, watu wanazuia watu na wanawapiga watu, wananyasa watu, tunawazuia watu wasinyanyase, hawataki. Basi yule kiongozi alisimamia yale, tutapambana naye mpaka kwamba watu wasinyanyasike. Basi ndo haya Musa na Firaun. Kwa hiyo tulieni katika nchi ya Misri bila hofu ya aina yoyote ile, mwabuduni Mola mtukufu. Ikija ahadi ya mwisho, yani saa kiyama kusimama, jiina bikum lafifa, nyinyi nyote ndo kuleteni kwa pamoja nyote, muumini wa kafiri. Hii anasema qulna min ba'di hilaki firauna wa junudi, tukasema baada ya kuangamiza Firauna na jeshi lake, tukasema kwamba nani? Tukasema kwamba libani Israil uskunu ardha Sham, kaini katika ardhi ya Sham. Fa idha kana yawm alqiyama, itakapokuwa siku ya fa idha kana yawm alqiyama, itakapokuwa siku ya kiyama, ataina bikum jamia, tukuleteni nyote ila almahshari, kwa wenye uwanja maalum, lilhisabi, kwa ajili ya kuhesabiwa. Kwa hiyo tulieni, mabuduni Allah katika ardhi hii. Mwisho wa siku kiama kifika, basi nyote mtaletwa kwa pamoja katika uwanja wa hesabu kwa ajili ya mahesabu maalum, ili watu wa peponi waende peponi, motoni waende motoni. Ya Rabbi, tujalie kwa miongoni mwa watu wa peponi na tuepushe kwa miongoni mwa watu wa motoni. Min fawaidi alayat, miongoni mwa faida za aya hizi katika paragrafu yetu hii, anasema Allahu Taala huwa almunfarid bil hidayah wal idlali, Allah pekee ndiye aliyepwekeka kwenye hidaya. Yeye ndio mmiliki wa hidaya, yeye ndio anayetoa hidaya kwa watu. Kuongoka kwa watu ni Allah ndio anayetoa mwongozo watu waongoke. Wal idlal, na kupotea ni Allah ndio aliyemiliki, hakuna mwingine. Kwa hiyo ukitaka mwongozo mfuate, msikilize Allah. Ukinyume chake wewe utapotea, na ukipotea hakuna kukuongoza. Yeye ndio aliyemiliki hilo. Faman yadihi fahuwa almuhtadi, aliyeongoka basi Allah ndio aliyemuongoza, huyo ndio aliongoka ala alhakika, kwa ukweli kabisa. Waman yudlilhu, na aliyemwachia kupotea, wayakhdhulu, na akamtelekeza, hakumunga mkono, hakumpa msaada, fala hadiya la, basi hakuna mtu yote atakayemuongoza. Ndio maana yeye ndio aliyemiliki uongofu na yeye ndio kupotoka, hakuna mwingine. Kwa akikuachia Allah hakupi msaada uongoke, basi nani mwingine kuongoza? Hakuna kuongoza. Faman yahdihi min ba'di la, masikio kamiliki yeye, macho kamiliki yeye, moyo kamiliki yeye. Sasa ikiwa Allah amekuacha huongoki tena, nani atakayekupa masikio ya kusikia, macho ya kuona, moyo wa kufikiri, ukajua haki? Nani? Hakuna. Ma'wal kufari, makazi ya makafiri, wa mustaqiruhum wa maqamuhum jahannam, makazi yao na sehemu yao ya wao kutulia na sehemu yao ya wao kuishi ni ndani ya moto wa jahannam. Faliyadhu billahi min dhalik. Kullama sakanat naruha, kila ule moto unapoonekana kutulia, kuwaka, unatulia sasa, hauripuki, unatulia. Zadaha Allahu naran taltahibu, Allah anazidi kuongeza moto uzidi kudindima na kuwaka zaidi. Faida nyingine, wujubu listisam billahi, wajibu wa sisi kushikamana na Allah tabaraka wa taala. Inda tahdidi tughat, wanapotokezea kuwatisha wale waasi, Wakorofi, tughati, wakorofi wakitaka kukutisheni, basi jambo la msingi wewe usiogope, shikamana na Allah tu, rudi kwa Allah, rudi kwa Allah, muombe Allah. Walmustabidina, na wale wote maviongozi madikteta kama Firaun. Mustabid ni mtu dikteta, hataki kusikia mtu yote, alivyomwendo hivyo hivyo. Kwa hiyo watu kama hao wanavyokutisheni, waasi, wajeuri, viongozi madikteta, basi nyinyi shikamaneni tu na Allah basi, ndio msingi mkubwa huo. Faida nyingine, at-tughatu walmustabiduna, hakika wale waasi, wakorofi na viongozi madikteta, yaljauna ila istikhdami sulta, wa mara nyingi wanakimbilia na wanarejea kutumia mpawa, nguvu, mamlaka, walikuwa na nguvu, wanatumia mamlaka na nguvu yao. Indama yuwajihuna ahla alhaqi, wanapopambana na watu wa haki, basi wao mara nyingi wanatumia ile nguvu, utawala wao, mamlaka yao na nguvu waliokuwa nayo wao ndio wanaitumia, hutumia dola, mabavu. Liannahum, kwa sababu wao la yastati'una muwajihatihim bilhujja walbayani, hawezi kupambana na watu wa haki kwa hoja na ubainifu. Hawanakuwa hawana hoja kwa sababu wana maslahi. Kwa kuwa hawana hoja, basi nguvu yao kubwa ni kutumia nguvu waliokuwa nayo, kukutoa, kukuua na mfano kama huo basi. Kwa hivyo wewe la msingi tu staqim, shikamana na Allah, kama tunavyoona katika Qur'ani, Ashabul Kahfi, tumeona namna walivyofanya wao, kikubwa walishikamana na Allah na Allah akawanusuru akaokoa. Hawa hawana lolote, hawana nguvu, hawafanyi ila Allah anawajua. Yeye ndo akuwazuia, hakuna mwingine. Wewe tu huwezi kuwazuia watu wasiseme, huwezi kuwazuia watu wasikuonee, lakini wewe rejea kwa Mungu, Allah ndo anayeweza hawa, hakuna mwingine. Waislamu, tumuombe sana Allah tabaraka wa taala atupe istikama katika dini yetu sisi, lakini kubwa zaidi asituzuie, asitunyime kustaladh na maneno yake matukufu ya Qur'ani, ili tuishi na Qur'ani, tufe na Qur'ani inshallah. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam wa jazakumullahu khair.